Uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Yeah.
Okay. Comment zilizopo zinasema SingleMtambalike tangu amechukua tuzo kama amekufa hivi kwenye sanaa ambayo anaifanya. Kwa likoje hili swala? Lina ukweli gani? Binafsi huko hapo unaweza kuonyesha maelezo.
Sijawahi kusikia hizo comment. Hizo ni za kwako. I have Instagram na Facebook, sijawahi kuona hizo comment. Lakini kama ni hivyo ni kujibu tu. Mine sio mtu wa kiki. Mine ndio mtu wa kwanza kuchukua tuzo 2001 kubwa ya Mnet, na ndivyo nilivyo. Chukua na kaa kimya for utaka kupiga piga kelele ya nini? Fanya kazi watu waone. That's all. That's me.
Kwani tangu ulipochukua tuzo kuna filamu yote ambayo umeachia hapa kati?
Well, nimeachia, yes.
Sasa kwa comment zinazosema kama hazijafanya vizuri kama iliyopita fanya mpaka umechukua tuzo.
Hapana, hapana. Kuna Queen of Masai, nenda kaangalia, imechukua tuzo zingine mpaka UK. That's me. Naitwa SingleMtambalike number 1. Yep.
Na umezungumzia swala la kiki kiki hapo. Kwa nini mpaka umezungumzia swala la kiki? Mimi sio mtu wa kiki kabisa.
Ukisikia mtu amefanya kitu, anafanya hichi, anasema hichi, anasema hichi, kuna hichi kinakuja, kuna hichi, then hamna kitu. Lakini mimi nimetoa tangu nilivyochukua tuzo 2001 nilikuwa hivi hivi na naendelea na filamu zangu hivi hivi na ninatoa sasa hivi nafanya matamthilia niko hivi hivi. Sasa sitaki kuburuzwa na style zinazokuja hapa katikati nikazifuata hizo, nitapoteza ule mwelekeo wangu au style yangu. That's my style.
Na ni style kama zipi ambazo unazozizungumzia wewe?
Ya kufanya kitu na kuachia wananchi, na sio kwamba nimechukua tuzo sasa baada ya kupata tuzo sijui Nigeria iwe tabu mjini. No.
Utakuwa hutaki kufanya kitu kuachia wananchi. Kwani wananchi wafuatiliaji wa kazi zako mheshimiwa?
Ndio hivyo, nawaachia wafuatilie kwa namna hiyo. Yaani since wacha kuchukua tuzo, kabla kuchukua tuzo nilikuwa na makelele. Si vile vile tu ndugu yangu. Fikiria namna ya kuuliza maswali bro.
Okay, kuna
Yeah.
Soko la filamu sasa hivi Tanzania.
Yes.
Kitu gani kinasababisha tuone kwamba hii filamu ni bora, inafaa kimauzo ndani na nje?
Yeah. Well, hadithi, performance ya watu na upigaji picha na sauti kwa ujumla, itakuwa ni filamu iliyotimia.
Hayo yote yalikuwepo. Yaani kitu gani kinaleta picha kwamba tuone hii itakuwa ni bora? Sababu kila picha, kila filamu ina hivyo vyote, lakini ipi ambayo inaipa sasa picha kwamba hii ni bora na hii sio bora?
Nimeshasema tena ni hadithi, performance za wachezaji na upigaji wa picha.
Ambazo zinapimwa na nini?
Zinapimwa na watazamaji. Sasa watazamaji wakiona hadithi ni bora, lazima iende juu. Lakini hivi hivi tutaishia tu kama tunavyoishia kufanya na kuona watu hawapendi, kufanya kwa mazoea, kuangalia tu story. Mtu anasema naweza kuandika story kwa siku 3, siku 4. Sio rahisi, mtu afanye mazoezi, hajiandai, hamna pre-production ya kutosha. Kitakachotokea hapo ndio vile vile tu mazoea na watu watatuangalia wametuzoea basi.
Single.
Umesema wananchi watasababisha filamu zionekane zipo juu. Tuangalie mfano kama Marekani wanapima kwa kutumia mauzo, mfano kama box office ambayo inaonyesha mauzo yaliyofika. Kwa hapa Bongo tunatumia kigezo gani kupima kwamba hii filamu imefika juu?
Sijakuelewa.
Umesema wananchi ndio wataonyesha kwamba hii filamu sasa tumeikubali, inaeleweka.
Yes.
Itaenda juu.
Yes.
Tumechukulia mfano kama Marekani wanatumia mauzo mfano kwenye box office.
Yes.
Sasa ndio wanatumia kupima ubora wa filamu.
Yes.
Sasa hapa Bongo tunapima na kitu gani? Wananchi wako nyumbani wanaangalia, tutajuaje kama wameikubali hii filamu?
Yeah, haina tofauti sana sana na kama ulivyosema kwenye sales au kutajwa sana, kwa sababu watu wengine hawanunui, wanaiba, wana download au wanafanya piracy, inakuwa imeonekana sana. Hiyo pia ni mojawapo katika faida ambazo zinaweza kuonekana filamu ilipendwa sana au iliangaliwa sana.
Okay, kuna hii sasa hivi wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanakuja kwenye BongoMovie. Nyinyi mpo kwenye hii tasnia kwa muda mrefu. Binafsi umeipokeaje au unaipokeaje?
Well, ni soko huru na kuigiza hakuna mwenyewe aliozaliwa akasema SingleMtambalike kwa sababu alianza kuigiza ndio kwao. Walikuja vijana wakanizidi wakafanya vizuri.
Ambao mimi nilitangulia mwanzo, wengine niliwapa majina mimi mwenyewe na niliwafundisha mimi mwenyewe, lakini walikuja wakafanya vizuri zaidi yangu. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba wanapokuja wengine watu wa Bongo Flava, mimi naamini na kwanza walishaanza wakina GK, wakina FA, TID walifanyaga na muona since way back. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mtu anaweza kuigiza aje aigize, wasije tu kuzugazuga, wasije kufanya tu vitu kama ni virahisi rahisi, waje wafanye kazi, na uhakika kama watafanya vizuri, basi ndio tasnia yetu sasa inakuwa na wanaweza kuja kutupangusa matongotongo kwamba vitu havifanywi hivyo, vinafanywa hivi, na sisi tutaiga kutoka kwao, tutaendelea na Yes.
Nice, nice. Okay, hapo hapo. Hivi kigezo cha kuigiza unavyochukulia wewe ni mtu anapokuwa tu maarufu anaingia au ni kutokana na kipaji chake?
No, ni performance na kujua kuigiza na jinsi atakavyokuwa na perform katika kile ambacho alitakiwa akifanya. Hivyo tu, lakini sio umaarufu.
Hii ambayo kila mtu maarufu, labda mwanamke fulani labda maarufu alikuwa labda kwenye muziki, kutokana na umaarufu wake anatumia kwenye issue ya uigizaji, ungependa kumwambia nini labda?
Ndio hilo hasa lililopelekea kufika hapa tulipo, kwa sababu watu waliamini kwamba good lookers au good looking au beautiful girls wakikaa mbele ya filamu, filamu itauza, au wakikaa mbele ya filamu watafanya vizuri, au wakiwa maarufu watafanya vizuri. Lakini mimi kwangu huko sipo. Mimi naamini katika performance na naamini mwigizaji yote ni kinyago. Model. Ukiwa model unakuwa kinyago chako kikiwa kimekaa namna fulani nzuri, so beauty au handsome, namna fulani nzuri, inakuwa ni rahisi sana wewe kucheza characters nyingi sana, na IQ yako ikiwa nzuri, kusikia na kumwelewa director alivyomaanisha, utaweza kuperform vizuri sana. Kama God Must Be Crazy imekwenda mbali sana, yule jamani handsome. Kwa hiyo ukichunguza sana unakuja unaona kwamba kuigiza sio lazima uwe mzuri, ni mwandishi alimwandika mtu wa namna gani, alitaka jamaa awe yukoje, basi huyo jamaa akitokea akifanya vizuri anakwenda vizuri. Wakina Lupita dada zetu unaona wamechukua tuzo mpaka Oscar. Kuna Msomali yule amecheza Captain Phillips, umemuona mashine ile,
Wanamuita Nskana wa Bongo.
Mashine ile pale, kuna handsome pale. Kwa hiyo ni performance, ukiperform vizuri excellent, na watu watakuelewa tu, watu hawana tabu. Kama nilivyosema mwanzo, watu watakuelewa tu unavyo perform. Ukifanya vizuri, hadithi ikiwa nzuri, watu watakuelewa tu. Ukivaa vizuri, ukapiga suti nzuri, hujui kuigiza, watu watakuona tu. Haitaki degree wala diploma kujua hilo.
Well, hapo hapo.
Tunamwona John Boyega anacheza kwenye Hollywood ya Kenya, tunamwona Lupita Nyong'o yuko Hollywood.
Yep.
Kitu gani kinasababisha Watanzania tunashindwa kufika nafasi ile? Tuna fake sana, hatujui kuigiza ama product mbovu au maskini wetu?
A and B yote ni sawa.
Naomba nichagulie vizuri.
Ni kwamba tunajua kuigiza labda kushinda wao, kwa sababu we Tanzania tumejaliwa sana talent na tunao vijana wanaweza kuigiza vizuri sana, kwa wadada kwa wakaka, lakini tunakosa A, B and C. A, B and C ni maana skills. Ina maana kuna watu wanajua kuigiza lakini hawajapitia kwenye basics, kujua kwamba ili uigize kuna miiko ya kuigiza, kuna do's and don'ts za kuigiza. Ukizifata hizo utakwenda sawa, lakini people we are not serious. Inatokea mtu director anaweza kuwa mzuri lakini akamuogopa mwigizaji. Ndio kilichokuwa Tanzania. Tanzania mwigizaji ana nguvu kuliko director, which is kitu ambacho sio kabisa duniani. Kwa hiyo sisi weakness yetu iko hapo tu, tuwe na madirector wazuri na waigizaji tuwasikilize kwa umakini madirector wetu ili tuende. Lakini sisi tukiwa tuna nguvu na kuona wewe dogo umekuja umetoka shule na skills zako, mi ukija tu dogo kaanza juzi anaweza kunidirect mimi SingleMtambalike, tuna fail, tunavimba kwa vitu ambavyo si vyetu. Lakini kimsingi tunatakiwa tuwe humble, tuamini kwamba hata hivi mnavyopiga picha nyinyi sasa hivi Picha zenu ni nzuri kuliko tulizokuwa tunapiga sisi mwanzo. Sauti zenu ni nzuri, wengine mnatumia vifaa vizuri vya kuchukulia sauti tofauti na tulivyokuwa tunachukua sisi. Kwa hiyo sasa tukiwa tunaamini sisi tunajua tu, wakati nyinyi sasa hivi mmekuja na technology, mna vitu vingi sana hapo, tutakuwa hatuendi. Tukubali kwamba kuna watu wanajua zaidi yetu. Sisi labda tunajua tu kushika script na kuigiza, lakini kuna watu watakupiga picha au kuna mtu atakuandikia hadithi ambayo inaweza ikakupeleka mbele. So ni hivyo tu kwamba tukijua do's and don'ts tunaweza tukaenda mbele kushinda hata wao. Sio Vingereza. Kiingereza ni lugha tu, unaweza kuigiza kwa Kiswahili na ukaenda mbali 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 sana. Lakini tuwe makini sana sisi waigizaji na wale ma producers kuamini kwamba kuna watu wanaitwa waandishi. Waandishi ndio kila kitu, kwa sababu hadithi ndio inaweza ikamtoa mwigizaji au hadithi ndio inaweza ikamdondosha mwigizaji. Kwa hiyo tukiwa na watunzi wazuri ambao tunaweza tukawalipa vizuri, wakakaa ndani wakaandika, wakatupa skills zile kubwa kubwa kufanana na maumbo yetu na hadithi zetu na maneno yetu tunayotamka, wakawa wametusaidia kwenda mbele na tutafanya vizuri zaidi. Ni hivyo tu bro, haina shida sana. Tunaweza tukafika popote pale duniani na tukakompete nao kwa sababu tu tukipata A, B, C and D. Hata mipira unaona, watu wanaweza kuwa mchezaji mzuri lakini akachukulia poa, ana game kesho, leo amelewa sana. Hizo ABCD tu hizo tukizipata, na uhakika tutaenda mbali sana.
Sawa.
Kipi ambacho
Tumalizie na hili hapa alafu tuendelee wengine hapa.
Yes.
Kulikuwa na combination nzuri sana na ndugu yetu JB.
Yes.
Filamu kama Swaiba. Mimi leo ipo kichwani ile filamu. Ilikuwa ina taste ya kimataifa na ilikuwa ni enzi za nyuma sana.
Yes.
Siku hizi siwaoni mkifanya kazi kama vile ilivyokuwa pamoja.
Well,
Tatizo na ndugu yetu JB ama ni mimi tu nimepitiwa na huo upepo?
Hapana, hapana, hapana. Yeah, ni lazima uulize kwa sababu ulishaona kaji kitu fulani kalikuvutia, alafu kakwama. Labda tu nikwambia ile story nimeandika mimi na ile hadithi ni ya kwangu, na hizi hivyo ndio vitu ambavyo labda vilikuwa kwangu vinapotea. Vinapotezwa na nini? A, B, C and D. Watu walikuja wakaamini kwamba filamu ni part 1 na part 2. Watu walikuja wakaamini kuna watu wanajua zaidi kwenye vitu fulani, dress code na vitu gani na kuendesha magari, lakini with me naamini kwa namna yangu, naamini namna ile.